Kanisa letu takatifu ya ACK tukiongozwa na Bishop. Hakuwa na Bishop? Hawa LK? Agere kakikur boisiek manyo kana amanyo. Ak biik tugul chemi yu chamgei. Wakata chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeshukuru sana. Wageni wa heshima. Kwanza nataka niwapongeze sana kwa sababu nyinyi ni Wamarekani lakini mmekuja nyumbani kufanya sherehe hapa nyumbani. Pongezi. Unajua watu wengine wangefanyia kule Nairobi. Lakini kidogo next time msongeshe ende village kwenu. Ana nenye so konyor gogo konyor lagok chemengechen ak chitugul. But nataka niseme pongezi kwa sherehe hii. Philip na Lily nimewajua juzi, lakini nimejua familia yenu kwa muda mrefu. Ni marafiki yangu sana, wako hapa. Nataka niseme pongezi. Nimesimama tu mapema kidogo kwa sababu tuko na sherehe. Masherehe ni mingi tu, ni sherehe kweli kweli. Sherehe kabisa jamii borane ndagireji ko mangen. Amejale ja pongezi. Nyinyi si watu wa kupewa mawaidha mingi kwa sababu najua mmekaa kidogo. Na mnaona mna sukuma sukuma. So nyinyi tu ni heshima. Mweka tu heshima hapo katikati, maneno inakuwa rahisi. Unajua nilienda sherehe nyingine juzi, mwingine akaambia mzee mwenye alikuwa anaoa, jamaa alikuwa anaoa. Akaambia sasa, yani Philip, sasa unaambiwa na Lily. Hata ukiambiwa wewe ni kama wewe ni mjinga kidogo. Hata niliambiwa na gogo yangu mimi ni mjinga. Usikubali hiyo maneno. Sheria na tamaduni yetu ya Kikalenjin na Kenya na Afrika. Lazima Lily ukuja hapo chini kidogo. Uache huyo jamaa hapo juu kidogo. Alafu mnaelewana. Na maneno ni rahisi. Sasa unaona hiyo? Na umeenjoy hiyo kitu. Naona Philip la mwangalia. Otherwise nataka niseme pongezi sana, na mkirudi Amerika mwambie wale wengine wako Amerika. Unajua nilikuwa Amerika siku nyingine. Wajamaa wetu wanaongea Kiingereza ya mapua huko Amerika. Lakini wamesahau nyumbani. Ukiwapata huko ni watu wakubwa sana. Hii maneno mmekuja kufanya hapa nyumbani, nataka niwaambie pongezi. Na hata mujenge inge lejang ngoit Amerika kule ndo linywa wolinde ngoger barabara sheke jun jun wolinda. Keep college ala en America. We want to invest in Kenya. But you know Kenya too much corruption. Sasa nikaangalia nikasema, so nikawa enjoy nikasikiza, alafu mwisho nikauliza watu wangapi walikuja Amerika na harambee? Uzuri they are very honest. Wakainua mkono wengi. Nikauliza hawa watu wangapi wamewahi rudi nyumbani ama wameleta wengine wakati walifika Amerika? Wakainua watatu. Nikauliza ya tatu, watu wangapi wamefanya investment nyumbani hata kujenga nyumba? Ikawa watu sita. So mkienda Amerika msisahau nyumbani. Ukiwa Canada, ukiwa wapi, jua mwisho ya maneno yote nyumbani ndio mambo yote. So ndio nataka niwaambie pongezi sana kwa sababu mmeleta hii sherehe hapa nyumbani na mmekuja kuonesha wazazi wenu kogoa kitu tugul nemiu. Kongen rani kakotunis Philip, kotun Lily rasmi. So amache alechi pongezi. Matinye ng'alek chechang, kiame tumwek. So makimwoe siasa ama kimwoe anything. Kimwoe kityo ng'alekab tumdo. Mi choronok chechang chebo Eldoret otelelse. Otelelse biikab Eldoret, choronokab Eldoret chekabwa yu. Kama unajua rafiki wa Doro na Philip na Lily, simameni. Yeah. Walikuja wachache kwa sababu kokepcheigei chang sherehe na makimwochin chi. Mi sherehe wala tugul. So hawa ni marafiki wa Doro na Terer na Lily na Philip. Mi chi nemoche komwa kiy? Kaini chi ninyokoren chu ne chemung'arainik mang'alaldos. Lakini ndelechini sai konom elipu taman taman kwa haraka haraka nea. Ingen ye akot kitabut kesuban kidogo. Katele na wajamaa wamekaa kwa hii kiti watoe tano tano, wangetoa. Abana usiwatoeshe sasa hivi unajua naye. Utaanza.
Niko na dancers nafaa kupea pesa ya uniform hapa kidogo.
So hata hizi nimefurahi sana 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 sana. Leo ni siku ya mwisho Ya kuruka mwaka mpya. Si ni kweli? Nataka kila mtu ajipigie makofi. Na mupigie Mwenyezi Mungu makofi. Ngoro baji huyo ungwa lozi ungele mebiki mam Christmas. Nawatakia miaka ya 2025, miaka yenye baraka, miaka yenye itabadilisha mambo mengi katika nchi yetu. Na ya mwisho kabisa, hii mwaka ya 2025, kama unajua wewe ni mzazi, inua mkono juu. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu. Aweka chini. Kama wewe unajua uko na Gen Z kwa nyumba yako, inua mkono juu. Kama unajua uko na Gen Z kwa nyumba yako, inua mkono juu. Wazazi wote, sisi zote tukiwa wazazi, tafadhali tuongeleshe watoto wetu, tupeleke watoto wetu Sunday school, tubadilishe mambo mingi inaenda kuharibika kwa hii miaka ya 2025. Sisi wengine hapa wengi tulitunzwa na kulelewa katika Sunday school. Lakini watoto wa saa hii, watoto wengi, vijana wetu, wasichana kwa vijana, wengi wanaandika mambo machafu sana. Wengi wanatuma vitu mbaya sana. Kila mtu kaishe mtoto wako na umuongeleshe. Hata kama hatuelewani kwa mambo zingine, haitafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa ya mama yako uchi. Hiyo mambo ni ngumu sana. Kila mtu aongeleshe mtoto wake. Inafika mahali mwingine anachora rais, anamweka kwa jeneza. Shindwe kabisa. Alafu nasikia wanalalamika ati abduction. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen ikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Nchi ni nchi ya milioni 50. 50,000. 50 million Kenyans. Watu wawili watatu hamwezi haribu nchi kwa sababu ya upuzi fulani hapo.